Tofauti mkubwa sasa uliopo kati ya tume ya Jaji Chande na tume ya Jaji Lila. Tume ya Jaji Lila inakwenda kuangalia nani aliyehusika, kwa sababu tume ya Jaji Chande ilisema kulikuwepo kuna watu imeonyesha kuna watu waliohusika katika kuchochea. Sasa hii tume ya Jaji Lila inakwenda kuangalia ni nani huyo aliyechochea, ni nani aliyedhamini, ni nani. Kwa hiyo tume hizi mbili utofauti wake mkubwa kwenye hadithi za rejea, Chande anatafuta ni nini kiini, lakini Jaji Lila tume yake inakwenda kuangalia ni nani ili sasa aweze kuwajibika. Uhalali wa tume za uchunguzi unatokana na ukweli kwamba katiba ndio inayompa rais mamlaka ya kuteua au ya kuunda tume hizi, na mamlaka haya anayapata chini ya kifungu au chini ya ibara ya 36 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo imefanyiwa marekebisho mara kwa mara. Kwa hiyo tume hii ya Jaji Lila ni tume ambayo ipo kihalali, kikatiba na kisheria. Ukitazama wajumbe ambao wameteuliwa wengi ni majaji wa mahakama ya rufani. Sasa kwa nchi yetu kwa kweli katika sifa kubwa za watu ambao sio tu wako makini, watu ambao wanaweza kutenda haki kwa hali ya juu ni majaji wa mahakama ya rufani. Kwa mahakama ya rufani kwa nchi yetu ndio mahakama ya juu kabisa ya kutoa haki. Kwa hiyo anapokuwepo mwenyekiti pamoja na makamishna ambao ni majaji wa mahakama ya rufani, sifa zao na credibility yao huwezi kuitilia mashaka kwa sababu wao ndio watoaji haki wa ngazi ya juu kabisa. Lakini pia ukiangalia Mheshimiwa Rais alichokifanya, ameweka majaji wajumbe kutoka nchi tofauti tofauti. Ameleta wajumbe kutoka Uganda na ameleta wajumbe wengine kutoka Namibia. Kwa nini amefanya hivyo? Nadhani huko nyuma kulikuwa labda kuna malalamiko kidogo, watu wanasema oh, kwa nini wameweka wajumbe hawa, watatendaje haki? Labda na wenyewe walikuwa sehemu ya jamii ambayo ghasia na vurugu zimetokea. Kuleta wajumbe wa nje kisheria, amezingatia falsafa ya kisheria inayosema nemo judex in causa sua, kwamba huwezi kuwa jaji wa kesi yako mwenyewe. Kwa hiyo kwa sababu ni uchunguzi wa makosa ya kijinai, inawezekana kuna baadhi ya watu wakaonekana kwamba walishiriki.